Rising Woman, nafikiri kuna walonitangulia walikuwa na maono zaidi yangu,
Aha.
tulikuwa tunaangalia trends zilivyokuwa zinakwenda wakati ule. Tulianza Rising Woman mwaka 2021.
Mhm.
Kama unakumbuka 2021 tulikuwa tunatoka kwenye COVID. Ni kipindi ambacho cha watu wengi sana kujitafuta, mambo mengi yanatokea, na sijui kama mtakumbuka, lakini COVID actually ili katika makundi yaliyoathirika zaidi na COVID disproportionately tunasema ni wanawake na wasichana.
Mm. Kabisa. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo Tanzania sisi Mwananchi Communications tuna ethos yetu yani tuna namna ambavyo tunajiendesha, tunasema kwamba tunataka kuwezesha taifa.
Mm.
Kwa hiyo katika mazingira hayo, katika muktadha huo 2021 COVID, wanawake na wasichana wamekuwa sideline kidogo, wameathirika zaidi na loss ya kupoteza opportunities kutokana na COVID na vitu vya hivyo.
Mhm. Mm.
Tukasema hebu tuangalie kuna jambo gani tunaweza tukalifanya au tukalileta kwenye soko kutengeneza namna ambavyo tunawakutanisha wanawake katika space yao, katika jukwaa lao, ili waweze sio tu kuzungumza mambo yao, lakini pia kuona namna ambavyo wanaweza wakafanikiwa zaidi katika kile wanachofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo tulipoanzia.
Mhm.
Tulisema tunataka tuwe na jukwaa endelevu, tunataka tuwe tuna space specifically kwa ajili hasa ya wanawake, na nafikiri kwa kifupi ndo hivyo.
Mhm. Kulikuwa na program nyingi na bado zipo zinazohusu wanawake nyingi kabisa, hasa hapa jijini Dar es Salaam.
Ni kweli. Ni kweli.
Mbaya zaidi kwa sasa ni nzuri, lakini mnapoanza ilikuwa mbaya kama ulivyosema, mlianza wakati wa COVID. Kwa unaweza kusema mlianza katika kipindi cha ajali labda, lakini mmekuwa mpaka hivi sasa.
Yes.
Nini hasa kinatofautisha Rising Woman na program nyingine za wanawake?
Sisi tofauti kubwa ya Mwananchi Communications ni narrative. Yani sisi tunatumia simulizi kama chombo cha kuwezesha majadiliano, mazungumzo, kama chombo cha kuinfluence sera,
Mm. Mhm.
kama namna ya kuwafanya watu waweze kuona mifano ya wanawake wenzao ambao wamefanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo tofauti kubwa yetu sisi hasa ni hilo swala la kwamba wengine ama matukio mengine ama majukwaa mengine ya uwezeshaji wa wanawake hayajaweza kuwa na power ya media kama ambavyo tunayo sisi, kwa maana ya kwamba ile power ya storytelling, uwezo wa kutumia simulizi, uwezo wa kutumia uandishi wa habari, journalism, kama tool, kama kifaa cha kuwezesha mabadiliko tuseme, yeah.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Kabisa naweza kukubaliana na wewe Victor kwamba Mwananchi kwenye swala la kusimulia ama storytelling mko mbele sana. Mimi nikiwa chuo nimejifunza sana kutoka kwenu.
Yeah.
Ukitazama Rising Woman inaweka sana mbele wanawake ambao wako kwenye nafasi za kufanya maamuzi, corporate women, yani masuti suti nini.
Ni kweli. Ni kweli.
Hamkuwafikiria hawa wanawake labda wakulima, wauza vitumbua na wengine wa hali ya chini?
Na nafikiri kwa tulipoanzia, kutoka kama sema, kwa kile kipindi tulipotoka tukasema tunaanzaje, wanasema unavobadilisha behavior, unavobadilisha tabia, unaanza kwa mifano hai ya matokeo ya hiyo tabia.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani hizo ni nadharia za watu wa behavior change. Kwa hiyo tulisema kwamba kipindi kile mazingira magumu, tuanze na mifano kama kielelezo.
Mm.
Corporate ilikuwa tu ni entry point, ni sehemu ya kuingilia tunasema.
Mhm.
Kwamba tumeanza na wanawake katika space hii ya kiofisi zaidi, ya kiafisa zaidi, lakini tumetanua wigo sana wa Rising Woman kufikia wanawake wa aina zote, na ndio maana katika tunapoanza kujipanga kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya Rising Woman, utaona mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu tumekuwa tunaongeza sasa wigo wa hata aina na namna tunavyo interview watu.
Mm. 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 Mm.
Tunaanza kuleta huko, utaona wajasiriamali, utaona wasanii, utaona wataalamu wa masuala ya sera na nini. Kwa hiyo ile corporate ilikuwa pa kuanzia, lakini sasa hivi tumetanua wigo.
Mm.
Tuna hii platform yetu actually inaishi, ina sio tu kwa tukio ambalo ndio watu wamelizoea na hizi simulizi kwenye magazeti, lakini tuna platform online inaitwa Rising Woman Online, ambako kule unakutana na wanawake wa kila namna.
Mm. Kabisa. Mimi niko kule na nimepata tenda kadhaa.
Unaona, so ni jambo jema yani. Kwa kule unaona kuna fursa kupitia hiyo platform ya Rising Woman Online kuna mpaka fursa za wanawake kwa mfano kutoa huduma kwa, yani unalipwa, kwa maana ya kwamba unaweza ukaoffer course kwa mfano.
Yeah.
Kama wewe ni mtaalamu wa eneo fulani, unaweza kwa pale ukatoa hiyo course, watu wakakulipa hiyo kama huduma. Kwa hiyo ndivyo tunavyozidi kutanua wigo na kutengeneza mianya na fursa mpya kwa wanawake wa kada mbalimbali.
Najua umeniambia kiasi Victor, mnafika nusu muongo sasa, mnajivunia nini kama matokeo chanya kwa jamii?
Ndio. Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho ninakifurahia ni namna ambavyo tunaweza yani tukiketi hata leo tukazungumza, unaona kabisa namna ambavyo tumegusa maisha ya wanawake wa aina mbalimbali Tanzania. Yani kwa hasa ukiangalia pale tulipoanzia kwenye hizo sehemu za corporate na nini, makampuni mengi sana ambayo yameshiriki kwenye Rising Woman imekuwa ni platform, imekuwa ni sehemu ya kuwawezesha wao kuanza safari ya kuongeza uwakilishi wa wanawake hasa katika tuseme meza ya kufanya maamuzi, si kwenye decision making table. Kwa hiyo makampuni mengi ambayo yameshirikiana na sisi kupitia Rising Woman, ukiwaangalia leo, ukiangalia walipokuwa wakati wanaanza, ukiwaangalia leo, utaona idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi imeongezeka. Unaona wanawake wengi zaidi wanakuwa hata kwenye bodi zao, kwa mfano unaona wanawake wako wengi zaidi, hata namna ambavyo wanaajiri, unaona wana prioritize wanawake. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko kidogo katika eneo moja tu dogo. Lakini nafikiri kwangu mimi tunda kubwa zaidi ni kwamba tumeketi hapa sasa hizi tuna hii conversation.
Kabisa.
Sio?
Yeah.
Kwa hiyo inaturuhusu tuendelee kuwa na mjadala, kwa sababu pamoja na mafanikio yote katika wanawake kuwezeshwa na kujiwezesha ili kufika kana kufanikiwa katika careers na nini, bado safari kidogo ni ndefu, sio? Bado fursa hazipatikani kwa usawa au usawia. Si kila mwanamke anaweza kufika hapo ambapo wapo wamefika baadhi ambao tunawa showcase. Kwa hiyo bado kuna milango inafungwa kwa wanawake wengi tu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba fursa bado ipo, na ndio maana tunazidi kuwa na haya majadiliano, tunavyozidi kuwa na haya mazungumzo, basi maana yake ni kwamba hii conversation haitakaa ife. Na hiyo nafikiri kwangu mimi hiyo ndio impact kubwa zaidi.
Kabisa. Mlianza kwa kusimulia stori zao.
Ndio.
Nakumbuka msimu wa kwanza wakati mmeanza ilikuwa tu tunaona labda mwanamke fulani ameleta mabadiliko haya na haya, na wengi tulihamasika kusema ukweli.
Ndio.
Lakini baadaye mkaja mkaona haitoshi, mkaongeza tuzo.
Ndio.
Nini kiliwahamasisha? Mliona tu kuwa profile vile haitoshi?
Nafikiri ni mchanganyiko wa vitu, kitu kimoja viwili, kwamba kwa profile ndio ni jambo moja, lakini kuna swala la kuwasherehekea, tuna celebrate, umeona? Sasa ukisha profile pale unatengeneza pia, tunatafuta fursa ya kucelebrate achievements zao, kwa sababu unavyo celebrate, unavyofurahia mafanikio yao, basi wengine nao wanaona ala, kumbe hapa na mimi nikibaki kwenye hii shughuli yangu nikapambana hivi na hivi, nikijiwekea mentors, nikiweza kufuata mifumo fulani, basi na mimi nitafanikiwa. Kwa hiyo awards ilikuwa ni namna ya sisi ku acknowledge, ku appreciate, ku celebrate mafanikio ya wanawake ambao tumefanya nao kazi kupitia Rising Woman, lakini wanawake wa Kitanzania kwa ujumla.
Mkishawapa hizi tuzo na mkiwaandika, mkisimulia habari zao hawa wanawake na wakijiona, wanawaambia nini?
Ndio. Ndio. Wengi wanafurahi sana kusema kweli. Wengi, yani mpaka leo kuna wengine wanatuambia kila siku, hebu tutengenezeni kidogo ka anthology, tunasema kama compilation hivi, basi tuwe na kumbukumbu ka kitabu fulani hivi. Na hilo ni deni ambalo predecessor zangu ameniachia, lakini kusema kweli wengi wanafurahi, wanakuambia kwamba imenifanya nifahamike zaidi, mchango wangu katika jamii yangu umetambulika zaidi.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema sana.
Mimi ukiniuliza, samahani kwa kusema hili, ningetamani ile maadhimisho ya miaka 5 ingekuwa mwaka jana.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri tangu mmeanza mwaka jana ilikuwa wow, kwa sababu mlipata ugeni wa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Sina uhakika, lakini natamani labda na mwaka huu mnapofika nusu muongo,
Ndio.
mpate mgeni wa namna hiyo, labda rais pia aje pale kusherehekea miaka 5, kwa sababu imekuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde.
Ndio. Ndio.
Mlijisikiaje kupata raia namba 1 kwenye kampeni yenu ya Rising Woman mwaka jana?
Kwa kweli hiyo ilikuwa kitu tofauti kama wanavyosema. Ilitupa fursa ya kuzungumza naye. Nakumbuka kipindi kile mtangulizi wangu kangu Bakari Machumu ndo aliongoza ile interview.
Bakari.
Kwa hiyo kwa kweli ilituheshimisha sana sisi kama Mwananchi Communications Limited, na kwa namna moja ama nyingine Ilionyesha mchango wa hili jukwaa letu la Rising Woman katika hii nafasi ya kuchochea au kuchechemua mijadala kuhusu namna ya kuwapa wanawake fursa. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli alituheshimisha sana, na ni kweli kama bahati mbaya sasa miaka tena ndio huwezi kuhesabu kwenda nyumba. Kwa hiyo watano ndio umekuwa huu. Kwa hiyo yeye kushiriki na sisi mwaka jana, basi ametupa platform nzuri zaidi ya kufanya jambo kubwa zaidi mwaka huu. Kwa hiyo mimi kwa watazamaji wenu niwaambie tu kwamba au wanatusikiza, watch this space, tuangalieni, tutaona mgeni atakuwa nani, mambo yatakuwa salama, lakini yeah, mtaenjoy.
Gari limewaka sasa na miaka 5 tayari watu tunategemea makubwa zaidi.
Ndio.
Tutegemee nini miaka 5 mingine inayokuja kutoka Rising Woman?
Mtegemee, nafikiri mtaona impact yetu zaidi hasa katika taasisi, katika jamii. Mtaanza tunategemea ili jukwaa litaendelea kuwepo kwa namna tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kwa mfano kitu kama Rising Woman Online itakuwa ni sehemu bora zaidi, madhubuti zaidi ya kukutanisha wanawake katika midahalo, katika majadiliano. Tunatarajia tuanze kuona sasa, tuone ushiriki kwa mfano wa vijana, tuone ushiriki wa mkubwa zaidi wa wanawake kutoka makundi mbalimbali, sio tu corporate. Tunatarajia pia tuanze kuona mabadiliko. Unajua mwisho wa siku tunapokutanisha, tunavyotengeneza ya majukwaa, unakutanisha wafanya maamuzi. Tunategemea tuanze kuona mabadiliko kwenye sera kidogo, kwenye mitazamo. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ndo maono makubwa ya Rising Woman. Yeah.
Tunasherehekea miaka 5, sisi wengine hatuko Mwananchi lakini tunasherehekea nje kama wadau. Lakini mwaka huu pia tunasherehekea miaka 30 ya Azimio la Beijing.
Ndio. Ndio.
Unaona wapi mchango wenu katika kuhamasisha usawa wa kijinsia hasa katika ngazi za kufanya maamuzi?
Ndio. Yeah, Beijing, kwa kweli Beijing Declaration 95 ile ilikuwa ni moment fulani kubwa sana, kwa sababu sijui kama mnakumbuka katika yale walikuwa wanaita 12 concern areas, katika maeneo 12 ambayo ile platform ya Beijing iliyatazama, kulikuwa kuna eneo la wanawake na media, na ilikuwa kwa mantiki ya kwamba tuongeze uwakilishi, representation na uwepo, I suppose what you call, kitu tutakachoita yani ile presentation ya wanawake. Kwa hiyo tuongeze uwakilishi kwenye namna ambavyo tunazungumza kuhusu wanawake kwenye vitu, kwa sisi watu wa media kwa mfano, kwenye vitu mbalimbali. Huwa sisi kuna swali tunajiulizaga kwamba je, katika unapofanya habari kwa mfano, katika vyanzo vyako una wanawake wangapi, wa aina gani, wa kaliba gani, umetafuta, umeenda nje ya mstari kutafuta expert ambaye ni mtaalam alafu pia ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema representation. Kwa hiyo tunategemea media ilitambulika kama taasisi ambayo inawezesha jamii kubadili mtazamo kuhusu wanawake, kuona namna ya kuwapa fursa wanawake, lakini pia kuona jinsi ambavyo wanakuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi, katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo kwetu sisi, kwangu mimi, mwaka huu ni nafikiri ni jambo la ku celebrate, la kusherehekea kwamba Rising Woman iko katika, yani sisi kama jukwaa tunataka ku empower wanawake, tunataka kuwezesha wanawake, na tunatumia platform yetu ya media kama namna, kama chombo cha kuwezesha na kuonyesha wanawake katika mtazamo chanya. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ndo jambo kubwa tunatoka nalo hapo. Ndio.
Kabisa.
Hivyo ndio tunavyoishi hiyo declaration.
Tuitazame sasa tasnia yenyewe ya habari. Bado kuna wanawake wachache sana hasa katika ngazi za kufanya maamuzi.
Ni kweli.
Tunafanya nini kwa ujumla wake? Tunajua Mwananchi mko vizuri, tukitazama pale kuna wanawake, ma editors, ma senior, lakini kwenye vyombo vingine vya habari ni ngumu sana kukuta wanawake hata tu kwenye bodi ya directors, wahariri, viongozi labda mameneja wapo, lakini sio wengi, na tunatamani kuona wanawake wengi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Tunafanyaje?
Yeah, ni pa kuanzia mimi, yani huu ni mtazamo wangu sasa kwa namna ambavyo pia tunakwenda sasa hivi, kwa namna ambavyo sisi tumejiweka kisera kama MCL. Kwa kuanzia kabisa lazima tuwe na jitihada za makusudi za kutafuta vipaji, kuibua vipaji vya katika tasnia ya habari vya wanawake na kutengeneza mazingira wezeshi, kwa sababu changamoto moja ambayo wakongwe wa newsroom walikuwa wanatuambia, jamani, newsroom ni mazingira magumu sana, msipo, yani labda wengine wanaweza kawa na, unajua tena hizi ni legacy za mifumo yetu idume na nini.
Mm. Mm.
Nasema labda newsroom ukiwa na wanawake, ukiwa nao newsroom, maisha inaweza ikawa ngumu kidogo kwao ku deliver, labda kutokana na culture ya pale, kutokana na tamaduni za pale, watu wanavyozungumza na nini.
Mm. Mm.
Lakini kusema kweli mimi sijawahi kuona value kwenye mtazamo wa hivyo. Mimi naamini kabisa kwamba lazima tuwe tuna jitihada za makusudi.
Mm.
Wakati kwa mfano unatafuta mhariri, lazima uone kwamba hapa natafuta mhariri, ninatafuta mwanamke katika hii nafasi kwa sababu hii na hii na hii, na uende utengeneze mazingira wezeshi ya kuwapata wanawake, na wakishakuja kufanya kazi na wewe kuwa retain.
Mm.
Nafikiri hiyo wakati mwingine ni changamoto kubwa kidogo kwamba kama mazingira yako rough, yani kwa nini mtu atabaki hapo?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndo vitu vya hivyo vya kuangalia. Yeah.
Waswahili wanasema, Victor, sherehe ni watu na watu ndo sisi, na sasa tunasherehekea miaka 5 ya Rising Woman.
Ndio.
Natamani kusikia kutoka kwako sherehe hiyo itakuwaje, maana najua lazima iwe tofauti na miaka mingine.
Kwa hiyo ya sherehe yetu mwaka huu itakuwa, mtaona kuna mambo mengi kidogo tumeandalia kama nilivyosema.
Mhm.
Mtarajie show kubwa zaidi kama kawaida.
Mhm. Mm.
Tuna wageni mahususi, kuna watu tumewaalika, wengine ni wakongwe sana katika masuala haya ya, yani wapo toka enzi za Beijing Declaration huko, bila kusema mambo mengi sana, lakini kwa hiyo mtegemee watu ambao ni wataalamu wabobezi katika eneo hili.
Wow. Mm. Mm.
Tutarajie pia of course tutakuwa tuna awards kama kawaida, tutakuwa tuna award categories mbili za kwetu.
Mhm.
Tuna award ya kwanza ni ile Rising Woman Award. Kwa hiyo tunatambua
Mchango. Mhm.
mchango wa wadau wa wanawake ambao tayari wapo kwenye game tunasema.
Mm.
Lakini pia tunaangalia Woman of the Future. Hiyo ni award ambayo tuseme ya chipukizi, tunaanza kuwatia moyo watu ambao wanakuja sasa.
Mhm. Mm.
Alafu pia tutegemee of course gala dinner kama kawaida, lakini mambo yatakuwa mengi kidogo. Kwa hiyo watch that space.
Ah. Kikubwa ni kwamba cha mtume tuna uhakika nacho.
Amen.
Niambie kuhusu ndoa yenu na Crown Media, kwa sababu unajua ukitazama huko mtaani ni ngumu kiasi kuona vyombo vya habari viwili vinakutana na vinafanya jambo moja kwa mashirikiano.
Ndio. Tunashirikiana.
Huenda wanafanya, lakini haijawa ile kwamba ni jambo la kawaida.
Ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Sawa, sisi kwa kweli Mwananchi tumekuwa tunatamani sana kufungamana na Crown Media kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu tumeelewa vibe yenu tunasema, sio?
Mm. Mm.
Ninyi mna, kama ulivyosema, mna audience yenu fulani ambayo inafanya maamuzi, lakini pia ina mtazamo kidogo umechangamka yani. Na sisi tukasema kwamba basi je, kama unatengeneza tukio lako la miaka 5, sisi Mwananchi, nani, yani who better to partner with?
Mm.
Nani tunaweza kupambana naye saa hizi ambaye atatuletea energy, atatuletea inclusion, atatuletea audiences wa aina tofauti, wa aina mbalimbali, atatuletea uchangamfu.
Mm.
Kwa hiyo tukasema sisi Crown tunaona mnatufaa na mmetukubali. Tukasema jamani, karibuni.
Mm, kabisa. Hapa ni nyumbani, kila mmoja anakaribishwa.
Basi tukasema sisi tunawashukuru sana kwa sababu sisi tuje tu kama hivyo tunakaribia nyumbani, tuwezeshe taifa pamoja.
Mhm. Wakati mmepata wazo na kama ulivyosema mmepata muda mrefu, iliochukua muda gani mpaka kuwatafuta Crown?
Ndio. Ilichukua kuwatafuta au kuwapata?
Kuwatafuta na kuwapata.
Kuwatafuta imechukua muda. Tunafikiri toka mwaka jana tumeanza kufanya mchakato, tuna engage na nini.
Aha.
Kwa hiyo inachukua muda kidogo, lakini kwa kweli milango hapa siku zote imekuwa iko wazi.
Mm. Ah.
Yaani toka mwanzoni imetukaribisha, tumeongea, na baada ya kukubaliana kwamba jamani tunafanya jambo pamoja, mambo yamesogea haraka kidogo.
Mm. Mm.
So ni jambo jema, yes.
Mhm. Kwa huo ni utofauti, naweza kusema ni utofauti miongoni mwa tofauti nyingi ambazo tutaziona za Rising Woman mwaka huu ambao na miaka mingine ya nyuma.
Kati yes, kati ya, yes, ya mwaka huu na miaka ile. Ni kweli kabisa, kwa sababu kama msema mwaka huu tuko na nyie, tuko na Crown, na kasi yenu, kasi yenu tumeipenda, yani mnakimbiza.
Mm.
Kwa hiyo basi unapokuwa na mkimbizaji na wewe unakimbia. Ndio, yeah.
Aha. Sawa sawa. Kuna washirika gani wengine ambao mnashirikiana nao kwenye Rising Woman?
Wako wengi kidogo sasa hivi.
Mm.
Niruhusu niweke kidogo mambo, kwa sababu kuna bado tunajenga hiyo coalition yetu, lakini sisi tuna partners kutoka sehemu mbalimbali.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa mfano Kwenye Rising Woman Online tuko na partnership na NMB kutoka muda mrefu sana, lakini tunategemea watu wengi zaidi kushiriki.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Tunategemea tuanze kuwaona key people kutoka mwaka jana kwa mfano au miaka ya nyuma.
Mm.
Kwa hiyo yani tuwakaribishe tu muendelee kufuatilia spaces zetu hizi, na watu wanapozidi kuangalia platform za Mwananchi, platform za Crown Media, mtaanza kuona orodha ya washiriki inazidi kutanuka. Nafikiri hiyo ndio nia yetu kubwa hasa.
Mm. Sasa muda wetu unatutupa mkono Victor.
Ndio.
Ndoa ndo tayari imeshafungwa kati ya Crown na Mwananchi.
Ndio.
Hatuwezi kwenda honeymoon kwa sababu hii ni ndoa ya kazi.
Ndio.
Watu watarajia nini sasa?
Watu tarajie kazi tu, kwani kuna nini kingine? Kuna nini tofauti nje ya hapo? Lakini nafikiri watu watarajie conversation kubwa zaidi. Watu tutarajie kuona mijadala yenye uzito, tutarajie kuona ushiriki wa wanawake wa aina mbalimbali kutoka kada mbalimbali. Tutarajie excitement, tutarajie tofauti sana mwaka huu, na natumaini wanatarajia kuona tofauti ya Crown kuwa mshiriki wa Mwananchi katika hili.
Mm. Mm. Kabisa. Sisi tunaopenda sherehe tusingesikia hiyo excitement, kipindi kingekuwa hakiishi leo Victor.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa umesema basi mimi nakushukuru sana. Kwa kweli tumefurahi sana kuzungumza na wewe na natumaini ndoa hii itadumu kwa muda mrefu na tutafanya kazi poa sana.
Ndio. Asante sana nani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.